Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM Taifa Bwana Fadhil Maganya amehimiza mshikamano kwa wanachama wa CCM na kuasa kuacha figisu na kutengenezana ajali na kuiomba halmashauri kuu ya CCM wilaya Monduli chini ya mwenyekiti wake Wilson Kurambelengima kuhakikisha wanawapitisha wanachama wenye sifa za uongozi kugombea nafasi mbalimbali. Maganya amesema hayo katika mkutano wa Jumuiya ya Wazazi ulioketi katika chuo cha CDTI Monduli lenye lengo la kukagua uhai wa chama na jumuiya zake pamoja na kuhimiza uchaguzi wa serikali za mitaa ujao kwa kujitokeza kujiandikisha pindi zoezi hilo litakapotangazwa. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya Monduli ambaye ndiye mkuu wa wilaya Monduli Festo Kiswaga amesema Monduli ni salama na kutumia jukwaa hilo kutangaza ziara vijiji vyote ndani ya wilaya Monduli na kusema mwananchi yeyote mwenye miaka kuanzia 14 lazima ahusike katika uzalishaji mali. Akizungumza kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Monduli, mbunge Freddy Lowassa amesema vijiji vyote vya Monduli viko salama kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, na hiyo ni kutokana na juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan kugusa kila sekta ya maendeleo jimboni hapo. Lakini pia wanachama walioshiriki katika mkutano huo nao walipata nafasi ya kuuliza maswali, na mmoja wao alihoji juu ya mikopo ya halmashauri kuelekezwa kwa vijana, wanawake na makundi maalum na kuuliza ni kwa nini wazee wao hawakuwekwa. Swali hilo lilijibiwa na mkurugenzi wa wilaya Monduli na maelekezo kutolewa na mwenyekiti wa taifa. Baada ya mkutano huo kuisha, Bwana Maganya alifunga safari kuelekea katika boma la hayati Edward Moringe Sokoine, ambapo alifika katika familia hiyo na kusalimiana na Bibi Sokoine pamoja na familia na kuongoza sala fupi katika kaburi la hayati Edward Moringe Sokoine akiambatana na viongozi wa chama wilaya pamoja na serikali wilayani Monduli. Baada ya hapo alifunga safari pia kuelekea katika boma la hayati Edward Ngoyai Lowassa, ambapo pia alikutana na familia hiyo ikiongozwa na mbunge Fredrick Lowassa pamoja na Mama Regina na kuongozana hadi kwenye nyumba aliyolala hayati Edward Lowassa na kufanya sala fupi pamoja na kuweka shada la maua. Hii ni OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Na ndugu zangu, nimekuja kwa jambo mahususi. Nimekuja tukumbushane jambo ambalo liko mbele yetu. La kwanza la haraka ni uchaguzi wa serikali za mitaa, na lingine ni 2024, kwa sababu hatua moja ndiyo inasababisha hatua ya pili. Kwa tunatoka serikali za mitaa tunakwenda uchaguzi mkuu wa dola. Ninafarijika pale ambapo viongozi wote walionitangulia kusema wanasema kwamba tutashinda kwa kishindo. CCM oye! Na kama ndivyo, basi zingatieni haya yafuatayo, kwamba ninyi viongozi, ninyi wanachama, ninyi wapiga kura, tunakwenda kuwapata wagombea kwenye serikali za mitaa. Ni tarajio la Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwamba mtawapata wagombea wazuri wanaochagulika bora, wale ambao hawatusumbui kuwasafisha. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, halmashauri kuu yako ya wilaya ndiyo itakayopitisha majina haya. Sasa usiifanyie Chama cha Mapinduzi ubaya ukapitisha watu ambao watafika kule wakataliwe na wapiga kura, na hapo ndipo huwa tunafika na kujichanganya. NEC anayehudhuria katibu wa chama mkoa imekuwa so specific kwenye suala hili na ikatoa kana kwamba haitoshi, mkoa kwa maana halmashauri kuu ya mkoa na kamati ya siasa visimamie upatikanaji wa wagombea hawa ambao wanatakiwa wawe na sifa. Isingekuwa swala hili la kupita bila kupingwa limeleta ukinzani na mahakama, basi tungetarajia kwamba watu wote ambao tungewapitisha kama Chama cha Mapinduzi basi wapite bila kupingwa, kwa sababu wao ni bora jamii imewachagua. Na mwenyekiti na ndugu viongozi, ifike pahala tunamuona fulani ana uwezo wa kutuongoza, lakini ana sita sita, tumshawishi agombee nafasi. Miongoni mwetu tunafahamiana vizuri sana kwamba fulani ni kiongozi mzuri na anakubalika, Kisha kukubalika anachagulika. Sasa tutumie vigezo hivyo kupata wagombea. Lakini jingine, ndugu viongozi, twende kwenye uchaguzi tumeshikamana. Zile figisu figisu, kutafutiana ajali na nini tuache, kwa sababu tukienda tumeshikamana ndipo ushindi wa chama chetu utakuwa dhahiri. Kwa hiyo mwenyekiti wa wilaya, hatutarajii kwamba mwanachama yeyote kiongozi akiachwa na kura za maoni basi atuletee nongo. Hapana. Uongozi anautoa Mungu. Unaweza ukapanga kitu lakini Mungu akikataa, unafanyaje? Sasa chama wilaya na vikao vyenu kushuka chini, shughulikieni wale ambao wanataka kutugonganisha katika chama, kitu ambacho kinaweza kikasababisha makundi, na mdili nao kweli kweli, ili tuweze kupata viongozi wazuri ambao wanachagulika. Sija.
Karibu Monduli. Nadhani hii ikiwa ni ziara yako ya kwanza rasmi kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kuja wilaya ya Monduli. Lakini waambie wana Monduli wenzangu, tuna kila sababu ya kujivunia kuhusu ndugu yetu huyu, ndugu Fadhili Maganya. Chama chetu cha Mapinduzi kina jumuiya tatu. Ina jumuiya ya vijana, ina jumuiya ya kina mama, ina jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya vijana mwenyekiti wake anaitwa ndugu Kawaida, anatokea kule visiwani. Jumuiya ya kina mama tuna mama yetu jembe letu Mama Mary Chatanda ambaye amehudumu Arusha na amekuwa kiongozi wa jumuiya ile ya kina mama. Lakini jumuiya ya wazazi, jumuiya kubwa kabisa wenzetu wa chama, tuna kaka yetu ambaye ametokea mkoa wa Arusha, tunajivunia sana. Kwa kwenye kamati kuu tuna mwakilishi na mjumbe mzito sana kutoka mkoa wa Arusha. Kwa kaka yetu tunajivunia sana wewe kuwa kiongozi kwa kusimamia jumuiya hii, lakini tunasema tena karibu sana Monduli. Monduli kama nilivyokuambia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mwenyekiti, tupo salama sana sana sana, na tuna jeuri na kiburi wala sio kidogo. Wiki mbili zilizopita nimesoma utekelezaji wa ilani ambao tumeelezea kazi tuliyofanya kwenye vijiji vyote 62 vya Monduli. Tunajivunia kwa kila namna. CCM oye sana. CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa wazazi, Mungu ametusaidia. Mama Samia kwa upendeleo mkubwa sana amenishika mkono, vijiji vyote 62 vya wilaya Monduli tumevitendea haki, na tuna uhakika tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji kifua mbele sana. Hatuna shida na kura za Mama Samia 2025 na pia hatuna shida na kura za CCM 2025.
Ambiwa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI atatangaza kati ya siku mbili tatu hizi, tujiandae kwa ajili ya uchaguzi. Sisi tulijiandaa toka mwaka jana. Sasa hivi tunasubiri tu tuandikishe, tumalize vitongoji vyote, hata mjumbe mmoja hata penya. Jamani, uongo? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia niseme kwamba Monduli tumejipanga kuhakikisha kwamba sababu Mheshimiwa Rais ameshatoa pesa nyingi sana kwa ajili ya miradi, tunataka tumlipe kwa sisi wenyewe kuwa matajiri. Kwa hiyo naanza ziara ya kutembelea vijiji vyote 62 vya Monduli kwenda kujipanga kwa ajili ya wananchi hao wawe matajiri, kwa sababu kama Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, kilichobaki sisi tuwe matajiri ili mambo yaweze kwenda. Jamani, tuko pamoja? Kwa mjiandae kwa ziara yangu ambayo nitafika kila kijiji kuhimiza maendeleo. Mwananchi mwenye miaka 14 kuendelea aende kuzalisha. Sawa sawa? Uvivu hapa hakuna. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana, na upande wa serikali wilaya iko salama sana.
Jina yangu naitwa Danieli Eliot Mjema. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Monduli Mjini, tawi la Mashariki. Napenda kuuliza tu swali moja kwa sababu tuko katika neno moja lile la wazazi. Mimi niseme kwamba imeongelewa wazazi, yani vijana, vijana wa mama, hapa pakaambiwa wazazi, lakini hakuna mama bila baba wala hakuna baba bila mama ili kupata watoto. Sasa mimi nasema serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesahau wababa sana. Wababa wamesahaulika kwa vipi? Wamesahaulika katika maendeleo ya msingi tu,
Naomba utulivu, tusikilize kidogo mjadala.
katika nafasi zile za utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi kwamba wote wapate maendeleo. Lakini tumesahaulika katika sehemu hii ya mikopo. Utakuta wanasema mikopo hii inapatikana kwa vijana na wamama, hata wakiwa wazee wa kike, lakini wa kiume wakali mororo. Sasa mimi nauliza, mimi ni mshauri, mimi natoa ushauri kwamba hapa hao wababa nao waangaliwe jamani. Serikali yetu hii ya Mama Samia Suluhu Hassan inajali wote. Sasa huyu aliyeleta sera zake akaziingiza hapo juu, hebu chama chetu nacho kikae chini kiangalie vizuri, kitujulie na sisi wababa, tujulie wababa huko ambapo waliko.
Mpaka sasa hiyo mikopo kulingana na tafiti zilizofanyika inatoka kwa wamama, vijana kwa wale wa kiume na kike na walemavu, inakwenda kwa asilimia 442, yani kama formation ya timu ya Yanga. CCM oye! Sasa kwa sasa sera, kanuni, sheria ndivyo inavyoelekeza, ndivyo inavyoelekeza. Najua serikali ilikuwa imesimamisha hiyo mikopo na ziko taratibu ambazo zinaendelea kwa ajili ya kufungua madirisha haya mikopo. Mkurugenzi, kupitia mtaalamu wako, tuambie hadhara hii kwamba taratibu zimesimamaje na zitakuwaje ili watu kupata hiyo mikopo. Mkurugenzi, karibu.
Na kutakuwa na kamati ya utoaji mikopo kwenye ngazi ya kata, na tayari tumeshawaandikia watendaji wa kata na wameshaunda zile kamati ya utoaji wa mikopo, akiwepo askari wa kata husika kwenye lile eneo. Kwa hiyo msishangae kuona kwamba kwa nini askari anakuwepo kwenye timu ile ya utoaji wa mikopo kwenye ngazi ya kata, ni maelekezo ya serikali. Lakini pia kwenye ngazi ya halmashauri tumeshateua timu ya utoaji wa mikopo kulingana na maelekezo ya serikali. Lakini pia kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kuna wajumbe ambao watahusika kwenye hiyo kamati ya utoaji wa mikopo. Tayari tumeshaunda hizo kamati, tunasubiri maelekezo mengine na fedha zipo, Mheshimiwa Mwenyekiti, na tunaendelea kutenga kwa mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Vigezo bado hawajavitoa, lakini kwa vigezo vya miaka ya nyuma ilikuwa ni kikundi cha watu watano kwa wanaweza kaomba mikopo hiyo, lakini tunategemea pengine kutakuwa na mabadiliko ya kwamba hata mtu mmoja anaweza karuhusiwa kukopa. Lakini kwa upande wa watu wenye ulemavu ilikuwa ni mtu mmoja anaruhusiwa kukopa, sio lazima kikundi. Ilikuwa ni mtu mmoja anaruhusiwa. Kwa hiyo tunategemea pengine serikali italeta maelekezo mengine mapya ya sifa sasa za yule ambaye atachukua kukopa. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wewe ndiye msimamizi wa mambo yote yanayohusu chama hapa wilayani. Hakikisha kwamba vikundi hivi au mikopo hii inakwenda kwa walengwa. Isifike pahala watu wakabumba vikundi hawana uwezo wa kufanya hata biashara na kurejesha hiyo mikopo, na matokeo yake wakapewa tu hiyo mikopo. Wako watu Wanaoweza kurejesha hiyo mikopo, wanahitaji, wana uwezo, hao ndio wapewe